Ngoja nimalize kufunga huyo mbuzi.
Peleka salamu kwa yule ukifika umwambie kwamba napata tabu.
Nije nikusalimie hapa. Eh?
Ah, chifu mwenyewe anajifundisha sasa, nitafanyaje na mwenyewe ndo kujiliwaza liwaza hivi.
Mwenyewe siku hizi waimba taarabu wewe. Na unavyojua mashairi wewe.
Alafu sasa ndo nikisha kuona kama hivi vile sikukuona tu, lakini ningekupigia yako.
Kweli?
Ah,
Ah, Sabrina wewe unapenda kunimaliza wewe.
Habibi Lozi mpenzi chocolate. Niambie za masiku.
Mimi mzima nashukuru.
Si karibu bwana.
Ah, asante sana.
Karibu. Nikupe nini sijui.
Ah, basi kuna chochote cha mtu kupata hapa?
Ah.
Hakuna, si kwa sasa.
Eh.
Mimi mzima.
Alhamdulillah. Karibu.
Naenda hapa kwa huyu naniyo Majidi hapa.
Kuna nini? Nasikia kijimbuzimbuzi uniletea.
Wewe mwenyewe nilikupa moyo wangu ukakushinda.
Ah.
Ah, mbuzi utaiweza.
Sasa moyo si ndo anza kunipa supu, yani nilainisha, alafu kisha ndo baadaye. Ah, vipi?
Hii mbuzi ya serikali.
Na serikali.
Serikali wanawatuza wale wazee wa mitaa ambao wameonekana ni shupavu, yani wanafanya kazi nzuri. Sasa Majidi amechaguliwa pia mmoja wao.
Sasa Mzee Majidi.
Ndio nampelekea.
Huyu.
Si ndio?
We nyanya. We ngapi?
Ah, hamnipi nafasi kulipa.
Hujalipa maziwa. Sasa
Si nilikuwa naenda,
wewe ngapi? Mimi nakuona umeingia hivi ukatokezea hivi. Maziwa hujalipa.
si nilikuwa najua kuna shortcut hapa.
Hakuna cha shortcut hapa. Vipi pesa za maziwa vipi? Juzi umechukua maziwa hujalipa.
Sitoi pesa.
Jana umechukua maziwa hujalipa. Leo pia utakwenda free. We, tusichezeane.
Hata nikwambie kitu.
Hakuna cha kunambia kitu hapa.
Jana mliniletea maziwa ile ng'ombe pale, sijafika hata pale maziwa yakaharibika.
Tangu lini ng'ombe akatoa maziwa ameharibika? We nyanya, acha mchezo.
Kwa hivyo tutashindana, tutashindana.
Twashindana eh.
Silipi maziwa mpaka nikaangalie kwanza.
Utalipa. Hizi habari paka nimfikishie mzee Majidi.
Mwambie mzee Majidi, mwambie jinga, mwambie mzee Majidi kwanza.
Nitamwambia. We.
Mzee Majidi mwenyewe sasa shakuwa mkubwa, ampandishwa cheo sasa.
Sasa
Kesi za upumbavu kama za maziwa hazishughulikii ng'o.
we nyanya umezoea, lazima nimfikishie mzee Majidi.
Ah, kwenda.
Mzee Majidi huyu. Mzee Majidi basi kwa taarifa yako aitwa mzee wa Kiokote. Unajua Kiokote, ushasikia?
Kiokote nini?
Sungura nipe karoti maragwe sijazoea, ndo mzee Majidi. Tena ukifika basi nenda na nakamwambie.
Sasa
Manake yuanitaka, yuanifatafata hapa paka na kijibarua chake hii hapa. Ni labda nikupe ukisome. Ah, nikupe manake uhakikishe.
usinipe.
Unajua sitaki kija kaja nikamwambia mimi ni mnafiki. Manake mwenyewe ninaridhika. Umaskini wangu haunipita haruki mimi.
Sabrina, sisi tunavyojua kwenye ofisi ni kwamba Majidi ni mzee wa mtaa mzuri. Haya mengine mwanieleza nyinyi hapa. Kwa hivyo kwa sababu naenda kwake, nitakwenda nikamueleze. Sawa?
Nenda kamueleze, mwambie sina haja na vishilingi vyake.
Haya, sawa.
Sitaki kabisa, sitaki mtu yani, sitaki, niache ni hivi hivi mwenyewe nilivyo.
Hapo ni sawa, lakini mama nawe pia tafuta mume.
Eh. Ha?
Sababu huyu mtoto unayemlea atakushinda. Ripoti zake tunazo ofisini kule.
Zipi?
Atumia madawa huyu na sisi tutamtia ndani huyu.
Sijamuona lakini.
Haya, ni sawa. Nishakwambia.
Ah.
Yeah.
Sasa ndo mbasi hivyo mbuzi. Bwana chifu. Ah. Mwanangu hata sijui alikosa bahati gani. La kwanza la pili JJ, la kwanza la pili JJ. Nitamsafirisha nimpeleke London nione kama mtatajia nini jibu.
Fatuma kitandani. Hii mimi nitaangalia baadaye. Sasa nimechoka kabisa. Ina bwana chief. Hai. Habari za huko?
Salama sana.
Karibu, hapa ndio nyumbani.
Asante.
Karibu.
Asante. Asante sana. Ni hivi. Majidi, unafanya kazi nzuri sana.
Sana, basi area yote hii wanajua hivyo. Kazi yangu safi, moja kwa mia kwa mia.
Sasa serikali inawazawadia wale wazee wa mitaa ambao washupavu zaidi, wanafanya kazi na wananchi vizuri kabisa.
Naona kama ni Manchester imecheza na Kenya, basi ingekuwa Kenya ndio imeshinda Manchester.
Kuna huu msemo wa kizungu waitwa GOAT.
Ma?
Greatest of all time. Ha?
Ni hiyo hiyo.
Mbuzi. Unamjua mbuzi?
Sasa nimepata.
Sasa nimekuletea mbuzi huyu.
Wa! Asante sana.
Yaani wazee wote wa mitaa wamepata mbuzi. Nimempelekea mzee Juma, Makumaya pia nimempelekea.
Kwanza Mwakumaya hafanyi kazi kama mimi. Hafanyi. Mimi hapa na yule wa huku.
Hiyo si yako.
Hapana.
Hawaniwezi, kazi naifanya sawa sawa.
Sasa hayo si mambo yako bwana. Kuna tabia moja ambayo unayo na mimi siipendi, serikali pia haipendi.
Mkumaya huyo.
Tabia yako ya kuchukua pesa kwa wananchi bure bure. Kila kesi unachukua 200. Kesi 200. Mimi unaniletea ngapi?
No.
Nakuuliza unaniletea ngapi?
Sasa chief mita.
Hapana. Hii ni serikali inaongea.
Ha kabisa.
Sasa sikiza, mambo yamebadilika. Kuanzia sasa utakuwa unakusanya pesa wiki nzima. Ijumaa unaniletea pesa ofisini.
Ah.
Utafanya hivi. Kiona hichi kitabu? Kiangalie kina rangi gani?
Na ni kundu kundu.
Yes. Kina rangi nyekundu. Hatari. Inamaanisha kila kesi unayozungumza hapa, ukipata mapeni unaandika hapa ndani. Shika. Unaandika. Hesabu yote unaipiga mwisho wa wiki Ijumaa saa 4 ofisini mwangu. Unaniletea pesa sasa mimi nitajua nitakupatia nini.
Sasa bwana chifu.
Serikali imekataa. Nyinyi mmezidi bwana. Kesi zote mnazifanya ninyi huko. Wewe unafikiri wewe ni chifu wewe? Chifu ni mmoja tu hapo.
Ni kweli? Haya.
Sheria ndio hiyo.
Haya.
Sasa hii mbuzi shika. Tena nayo ina masharti. Mbuzi hii haipeanwi, haiuzwi. Ni yako. Ukijaribu kuipeana hii mbuzi, kazi imeisha.
Haiwezi kuliwa.
Kuliwa utakula, lakini wewe usipeane kwa mtu yeyote mwingine wala usiiuze.
Oh.
Ukijaribu kaa ukijua kazi imefanya nini?
Itaisha hiyo.
Tukutane Ijumaa.
Karibu, karibu chifu. Karibu.
Nyanya zikaza zimepasuka. Shamaliza kupika chapati sasa. Oshe vyombo, nyanya bado zinang'ara. Nyanya nipita tu hivi.
Nakupita tu hivi. Ushapika?
Nishapika, tunapika chapati.
Umpika nini?
Chapati?
Umpika chapati au mpika magurudumu ya tingatinga?
Napika chapati nzuri tena ukiona utasikia yani ukila tamu kama chapati tamu.
Chapati kinanda.
Enda ukaangalie kuna chapati ni tamu kama nini.
Usinisifie hapo. Maanake jana nitakuniwa na chapati zako zile. Chapati kubwa kama bedsheet. Ukitaka kula mpaka uiroeke. Ngoja nikaiangalie.
Yaani mwenyewe wajua nilikuwa ninachoka.
Ngoja nikaangalie. Nakwambia.
Bibie. Bibie. Ah. Wewe nao uitwe hapa sijui. Mimi nakuita mpaka ulimi unatoka tete kwa sababu gani? Eh? Chukua hii mbuzi weke ndani hapa na kesi itakwenda kufanya huko.
Nende naye wapi huyu mbuzi? Sishiki mbuzi, sitoi mbuzi, na wala mbuzi haingii kwangu ndani.
We. Hebu acha mchezo. Nakwambia na kesi huku nafaa kufuatilia, chukua hii mbuzi.
Nani atakayesafisha uchafu huo bwana wewe? Nenda naye na urudi naye, utakwenda sijui wapi, shauri yako na mbuzi wako, lakini mbuzi huyo haingii ndani. Mzee Majidi, nakwambia, na ukamwacha hapo utaiona June Julai wewe.
Umesikia? Nami huyu usimwache hapa. Naondoka naye nambeba, nitamtia mgongoni huyu. Wewe mbuzi waitaka kama imekatwa katwa robo nusu, mimi nakimbia huko naja. Wewe ende. Twende huku. Twende. Ada, mbona mshindani wewe? Una tabia kama maziko wewe. Twende. Bure kabisa.
Kadzuchi, kadzuchi kunereisha kadzuchi.
Wewe, eh? Kwa nini unapanda hapa? Wewe wacha kunizuia na wewe.
Nagema mzee, nagema.
Eh? Kwa nini? Wewe unajua unafanya makosa sana.
Si wajua mzee, hii kama Mijikenda, hii ndo kazi yetu, hii ndo inatulisha, hii ndo inasomesha watoto shuleni.
Hii ni makosa sana wewe unafanya. Eh? Hii miti sisi binadamu unajua inatusaidia vipi? Nyinyi mnaiua hii minazi kwa sababu ya kutoa mnanio tembo, nazi sisi hatupati. Why?
Sasa tusipotoa mnazi mzee, watoto wetu watasoma na nini eh? Na hata nyumbani pia majukumu madogo madogo ya tunashindwa mzee, siwaelewa hii hali.
Hii Wakenya nyinyi ni wa wapi nyinyi? Eh?
Hili sheria zipo wazi. Eh? Usiniambie kwamba wewe ukosa kupanda mnazi utalala na njaa. Nenda kotini kule kwa DC. Kawaambie nimeshinda mimi tangu asubuhi sikupata kibarua, wapewa 1500.
Tatizo kule kunaenda wasomi mzee. Sasa mimi hata darasa la pili sijafika, nitaendaje huko? Eh?
Ala, sasa leo ndo utajua. Maana mimi nimekuwa nikizunguka hapa nikiangalia yule mwenye kupanda hii minazi na kutoa tembo nani, kumbandiwe. Sasa ndo utajua. Kunywa mnazi wako. Nataka unywe umalize ndio nipondoke hapa.
Nisamehe basi mzee, hata ule mchuzi nitaenda mwambia leo nimekosa.
Wewe uliza mzee Majidi nani, utaambiwa hapa area nzima hii. Unaona nina mbuzi hii. Hii nimeipatiwa zawadi kwa sababu ya kufanya kazi nzuri. Sasa hii kunwa mnazi wako ndo tuachane hapa.
Lakini mzee mchuzi.
Kunwa hii.
Sasa
Bwana mdogo usinitanie, nakwambia kunwa hii.
basi toa, nitameza vipi mzee?
Kunwa wanwa, kunwa hivyo hivyo.
Nakunywa lakini sasa sitaweza meza.
Haya, kunwa. Kunwa. Pumbavu. Si tunapata tabu kama kitu gani? Nyinyi hamsikii, msikate miti mwakata. Msitembo mkeko wakati hamtaki. Bloody fool. Kunwa. Piga mwana mwiro. Kunwa kunwa ndio siku nyingine utakoma wewe. Kunwa yote hii. Shensi. Na mwingine kesho atafanya kazi hii, utamwambia kwamba ukionekana ndio utajua. Mbavu. Ah, kesho nikuone tena umepanda juu ya mnazi.
Ha?
Twende wewe. Pusi kabisa hapa. Tua kubwa akili kama nani, mimi mtu unaenda kununua ujinga. Ujinga unanunuliwa wapi? Kwa hiyo ujinga unanunuliwa.
Wewe tena. Wewe mbona unaribia jina hapa mtaani?
Jina gani?
Yaani mimi wao wasambaa majina kwamba mimi natembea Bia Modi wewe.
Ati
Yaani mimi naribia jina kwamba natembea Bia Modi wewe.
wewe kitambi wewe, usite mambo yako wewe.
Mambo gani naona naribia jina kweli wewe Mbotela wewe?
Ah! Wewe, ngoja niweke mzigo.
Mimi mpaka sasa nafunga duka nafunga duka naenda kwenye kesi kwa sababu yako mimi.
Ngoja niweke mzigo tuzipange, ona mchezo wewe.
Uliona kitembea Bia Modi mimi wewe?
Ngoja sio kanaribia siku wewe.
Uliniona kitembea Bia Modi wewe?
Wewe mtambi wewe, usinichezee mimi.
Ha? Tena Unashika mimi mashati?
Nini? Nini? Na kushika mashati kwa nitafanyaje?
Hebu niache.
Sikiza kitambi, kama huwezani kupeleka na private car, achana na gari za watu, achana na bibi za watu bwana.
Mbotela, hebu niachilie.
Niachilie nini?
Yaani kwa vile nyanyako ni mamako ni Nyanya Rukia ndio maana unakuwa mjeuri sio?
Sasa wewe unataka kuingia familia yetu, si ndio?
Toa mkono hapo.
Mimi natoka shopping nataka kuniharibia siku.
Toa mkono hapo nakwambia.
Story nini?
Hebu niachilie. Tena ngoja nikasikizia kesi mtu utajua mimi nani. Wewe! Mbotela wewe. Hii. Utajua mimi nani Mbotela.
Wewe sijamalizana na wewe. Mimi ndio yule mbaya sasa, acha nikwambie. Naja kidunga dunga hicho kitambi chako hicho kitoe maharagwe yote hapo tumboni.
Bi Rukia! Bi Rukia! Bi Rukia! Bi Rukia!
Nani? Nani?
Bi Rukia, mimi ninachoka. Kama ndoa ni hii, heri kuwa ndoana.
Mtu akija kwanza kwanza huja na hamaki namna hiyo.
Nkienda kufua. Hujui alionisibu wewe.
Ni haki hiyo kuja kwa mtu namna hiyo?
Nakwambia hujui alionisibu.
Kunani?
Nimechoka. Bi Rukia, nimechoka.
Toba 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 toba.
Hey.
Haya.
Mimi nenda kwetu bwana.
Niambie kunani?
Sio mzee Majidi. Ule utiriri alionao hautoshi, anilete mambuzi na chifu pia anileta ndani ya nyumba. Nizoe mavi, niangalie mbuzi asikojoe, kila kitu nifanye mimi, nachoka.
Hayo ndo nkuleta.
Kwani madogo hayo?
Mimi nilikuwa nafikiri utaniambia kuhusu mambo ya Amina. Umesikia habari ya Amina?
Mimi umbea huo siutaki.
Kumbe Amina, ngoja nikwambie mdako, ngoja nikwambie basi. Kumbe Amina aliolewa na Mpokomo. Utasikia? Aliolewa na Mpokomo, akaza naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu akaatwa. Ndio maana akaja hapa. Sasa
Sasa mimi udaku huo haunifai, ingawaje udaku ni sunna, kusutwa mfaradhi, sitaki.
kwa hivyo haya nakwambia, hayo nakwambia si ya maana sana.
Kilonileta ni yangu. Yangu ndio iloleta hapa, ya mtu siyataki.
Yako ya mbuzi ni amana. Haya mbuzi ndio amana. Mzee Majidi ampewa mbuzi hapa. Si ampewa, si ni haki yake. Mbona mimi nafuga mbuzi hapa? Kuna mbuzi yako hapa? Ngo. Nafuga bata wangapi hapa? Mabata leo hapa nauza mimi. Kuna bata lako hapa? Ngo. Sasa si kitunguu. Wenzako wafuga mbuzi wakiishi. Wewe unkuja mzee Majidi, mzee Majidi na ukata bao sasa hivi. Pumbavu. Una haya.
Sasa haya ndio kuja kushtakia, maana si maneno, sio?
Mwanamke gani usiokubali kukana mbuzi?
Naolewa kwa sababu ya mume, sikuolewa kwa sababu ya mifugo.
Mbuzi akitindwa mkila biriani, wa kwanza kufuta nyama ni wewe.
Mimi huyu.
Sasa mbuzi kichinjwa huli.
Mi naona we mtu mzima, wazima, kumbe ndio mwanzo wa washa.
Ah, ondoka. Kwenda. Toka hapa. Namna gani bwana? Sura mbovu kama toro la kutoboka. Jinga. Mzee Majidi, mzee Majidi.
Chapati. Hata umeshanitoa timing. Naka kwenye jakovu langu hapa napumzika hapa. Ushanitoa timing. Funza mgeni.
Wewe ni kitu gani unanifanyia? Mbona unanilisha hivi? Ni kitu gani unanionyesha? Eh? Wewe nikwambia nini? Ona kitambi ni kitu gani kinaendelea?
Nini na wewe mimi wanisingizia?
Eh? Wewe mbona
Kila siku kunipiga mimi nafanya nini?
Hebu subiri kwanza. Hebu kwa nini sasa?
huyu na kitambi ana mpango.
Uliniona wapi na kitambi mimi?
Tena nyamaza wewe mwanamke.
Hebu subiri, hebu subiri. Wewe nawe nyamaza. Mumeo akiwa juu wewe wapaswa urudi chini. Sio wewe uko juu, yeye yuko juu, mambo gani? Modi nini lakini watu hawana amani. Kelele tu kila siku nyinyi. Eh?
Huyu mwanamke mimi simuelewi mimi. Huyu mwanamke anafumania na kitambi huyu.
Wewe una ushahidi gani?
Mimi ninao ushahidi.
Hebu nyamaza.
Nyamaza wewe mwanamke. Mimi nimeenda paka kwa mzee Majidi nikamwelezea.
Sasa ikiwa unkwenda kwa mzee Majidi ukamwelezea hizi kelele ni za nini, usiotoka subiri mzee Majidi akaja mkatatua kesi.
Nachoka kuvumilia.
Sasa kama unchoka wewe ajifanya mbabe sana ukamwambilia nini mzee Majidi? Nini kuchotea kelele unchoka? Basi nenda mkapigane huko mbele msitete kelele.
Nyamaza wewe mwanamke. Wajua hata mara 20 afadhali akitembea na chiwaya. Eh? Chiwaya ni mtu ambaye ashapanda ndege. Mtu ambaye ashapanda ndege wapi?
Mara ngapi mimi nakuvumilia mimi? Mara ngapi nakuvumilia wanipige bure kija usiku wanipige silale na umwana mwili. Wanaambia nina kitambi, umeniona wapi na kitambi wewe mume wangu wewe?
Mimi ninazo habari nilikufumania wewe mwanamke wewe.
Nisingizia mimi.
Aibu jamani, aibu mtoto wa kiume, mambo haya hayafanyiki jamani. Eh? Yaani wengine hapo usingizi wetu mpaka wifi ndio uje. Lakini nyinyi kwa kelele zenu hatuwezi pia kulala jamani. Ah!
Sasa sikiza nikwambie kitu Amina. Mchukue ukae naye mpaka mzee Majidi atakapokuja.
Na mimi nakwambia namtoa nende naye.
Haya nendeni.
Twende.
Bi mkubwa, lakini wewe watembea.
Kwa nini?
Yaani watakiwa upate golden handshake. Maana sio kwa kutembea huko bibi.
Natembea bibi, hata nitembee.
Yaani kila siku wewe kiguu na njia.
Natembea visigino vimpasuka pasuka hivi.
Kama embe la masala.
Weza tia ATM kadi baada ya pesa ukatoa funza.
Sasa mbona unkaa chini huko badala ukae kwenye jamvi?
Ah, kunguniana nataka mimi? Wasafisha hapa.
Mimi nina kunguni. Mimi nasafisha kila siku huko tu ndo sipigi deki.
Oh.
Kiuno hicho sina.
Ah, nachoka mimi kiuno kinchoka kweli. Natembea mama, natembea.
Alafu sasa cha ajabu serikali haikuzawadi wewe ya mzaidia mzee Majidi.
Nampa zawadi.
Ampa mbuzi kwani hujui?
Ampa mbuzi na nani?
Serikali nakwambia ati kwa sababu yeye ndo mzee wa mtaa bora.
Serikali. Serikali kina nani hao?
Ah, ndugu yangu wewe mimi najuaje?
Hao kina chifu. Ndio hapa na serikali. Pumbavu. Mzee Majidi mwenyewe namdai yule.
Wamdai nini?
Mzee Majidi namdai shilingi 7,500 na maguu yake ya kupinda kama uta wa Masai.
Ulimpa nini wewe?
Nilimkopesha. Yule mzee Majidi alipigwa makofi Mshomoroni.
Ah.
Nakumbuka hivi. Alikwenda kuuza ploti ya watu huko, akashahidi.
Ehe.
Akapima ploti ya muhindi hapa. Kumbe wenyewe wankuja. Akapewa kushoto kulia, miguu juu mzee Majidi.
Maskini.
Akazuiliwa.
Sasa hizo pesa ndo alikuwa ashakula ama?
Wapi? Kama singetoa 1,500, pesa zingeongezeka.
Sasa sio sema 7,500.
7,500 nitoa hiyo pesa. Ushasikia? Kwa hapa wale Wahindi ili wasuburu wasimuumize mzee Majidi.
Oh.
Oh, nitakulipa nitakulipa mpaka leo ng'oo.
Oh. Sasa ajua la kufanya, lakini si unywe juisi.
Ni ya matomoko.
Wewe kunywa juisi.
Hebu ngoja nipatie.
Ah, bi mkubwa yako ile pale.
Oh. Sasa mzee Majidi,
Kwenye glasi.
ndogo ile nitaka kubwa.
Basi si ungesema nikulete straw.
Ah, wapi? Wataka nimeze ndio kwa miendani.
Sasa utaimeza vipi?
Kuna mtu alimeza mswaki bibi. Mtu alimeza mswaki hapa. Ah.
Ndio maana upigi mswaki siku hizi.
Tapigaje? Fanya hivi kwa mendani baki mambo hapa kutafutana. Ah, sina haja nayo.
Ai jamani.
Ushasikia? Mzee Majidi namdai.
Sasa mimi akili yangu ya kuzaliwa ile mbuzi kaichukue.
Haya.
Maana hata tukiiuze hiyo 7,000 itapita. Tuiuze marondo tubakishe wenyewe tunywe supu.
Atakubali.
Kuna kukubali wewe kaichukua hata kama kwa nguvu.
Ah, mbona nipa akili mama? Hebu ngoja. Toba, toba, toba.
Awe ndapi bi mkubwa?
Toba. Ngoja. Mzee Majidi atanitambua. Hiyo mbuzi si uko nayo?
Si ni kwenda tu. Naenda itwa hiyo mbuzi.
Kaitwae.
Lakini ukisikia napigwa makofi twa twa.
Ah, kapigwe bi mkubwa, haina shida.
Hiyo mbuzi nitaenda nayo.
Wewe Amina, wewe umekaa sana katika nyumba hii. Hebu kumetokea nini hapa?
Ah, Mzee Majidi, mimi ninasikia fujo tu. Mkitoka nampata huyu bwana hapa ampiga mkewe. Sasa sijui tatizo ni nini, labda muulize mwenyewe.
Wewe kumetokea nini?
Ni hasira tu mzee wangu.
Eh?
Hasira ndio imefanya nikapiga mke wangu.
Hasira ndio umefanya ukapiga mwanamke. Na mimi kwa hasira yangu nitakutia ndani wewe.
Hawa nisingizia hawa.
Wasikia?
Samahani kwa hilo.
Hebu tulia kidogo hapo. Ruhusa ya kupiga mwanamke hakuna. Wacha mwanamke, mtu yoyote hana ruhusa ya kuinulia mwenzake mkono. Kwa nini wewe umegeuka ukampiga mkeo namna hiyo? Mwanamke apigwa na magodoro na makanga na mabusu. Weka watoka wapi wewe? Hayo anayoyasema huyu ni ya ukweli?
Ukweli gani mzee? Ni urongo ananipakizia tu hawa, wanasingizia urongo tu hawa.
Na mbona sikupakiziwa mimi hapa? Eh?
Simuulize kama kuna ushahidi aseme hapa.
We, cha mno ni nini haswa?
Mbotela amenieleza kila kitu kuhusu mke wangu na kitambi.
Kuwa ha?
Mzee Majidi, mimi nina jambo nataka kuliongelea.
Wanajua wenyewe.
Modi, siku zote maneno ya kuambiwa sio mazuri. Siku zote maneno ya kuambiwa huvunja nyumba babangu. Sio masala kuwa wewe na mkeo mwishi kwa amani kwa sababu Mbotela nkwambia waanza kumpiga mkeo. Je, kama si kweli? Mimi nakwambia maneno ya kuambiwa sio mazuri babangu.
Mimi kitu cha msingi niwaambie kama mzee Majidi. Mnaona huyu? Huyu ndo anaitwa God the created God. God. Sawa sawa. Huyu nimezawadiwa na serikali kuu. Imetoka kwa presidential hii. Sasa imefika kwangu nami nimekuwa mzee mtaa bora katika sehemu yetu.
Hongera Mzee Majidi.
Lakini hii kesi yenu mimi sijapendelea na kitu alichokifanya huyu. Na wewe kama ulikuwa una shida na kitambi, maana lisemalo lipo, na kama haliko basi linjiani laja.
Sasa aliaja vipi mzee na mambo ya kusingiziwa? Mimi nakueleza kitu bado narejea pale pale. Lakini mbona uelewe mzee wangu wewe?
Sasa wewe utasikiza ninachosema.
Poleni sana kwanza. Sawa sawa. Kama mtapigana, mtauana, mtafukuzana, haya nihusu. Sawa sawa.
Sasa wewe umejuaje watu wauana?
Nipi?
Ni nini? Wewe huoni na kesi hii?
Ulipotoa ulisahau?
Wacha kuwa na tabia ngumu sampuli hiyo na wewe.
Mzee Majidi, ulipopatiwa ulisahau?
Mimi hebu tusikizane Rukia bwana.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Sasa wewe huoni ni kesi hii?
Birukia.
Patajimbika hapa.
Birukia, lakini tusubiri tumalize kesi alafu mutadai.
Yanihusu. Yanihusu.
Wewe nyumbani hukujui wewe.
Mzee Majidi nakudai shilingi 7,500. Nipi?
Hii ndio balaa ya huyu sasa. Sasa tazungumza hii, tazungumza hii.
Mzee Majidi, sijui nitaanzaje. Utanipa unipi?
Nani? Wewe kitambi.
Nipe pesa mzee. Nipatie pesa mzee Majidi.
Bana, tuachane tumalizeni kesi yetu ndio muhimu huku bana.
Namdai huyu bwana nilipokuwa Mchomoroni.
Sasa sina pesa mbona
Biruksi, lakini sisubiri tumalize kesi.
Ah, huyu bwana halipi, halipi. Huyu halipi, hata ukapale hakulipi mama huyu.
mimi
Ndiko.
si wapi sasa?
Au swali ni moja, unalo hauna?
Njoo nyumbani tutazungumza.
Mama, mbuzi ya nani?
Ah, hiyo mbuzi ya Mzee Majidi anzawadi kutoka kwa presidenti.
Amepewa yeye 7,000 nazo, pumbavu.
Eh.
Naondoka naye huyu.
Huyu mbona ana matata namna hiyo?
Tulia, hilo kesi ndio muhimu, achana mambo ya mbuzi hapa.
Lazima
Sisi tumzee na kesi hapa.
Sasa wewe Rukia na mbuzi.
tumalize haya kwanza.
Ah, ulipi kitu bwana, alipi kitu huyu.
Lakini Birukia.
Sikizeni. Sikizeni mbuzi kwanza. Hii mbuzi na
Nani mbuzi? Kesi tusikize kesi mzee.
Tumalize haya kwanza jamani.
sasa wewe utafanya vipi na yule anachukua kitambi na kitambi na mbuzi? Amina na mbuzi. Bado
Ah ah, wewe
Mzee Majidi
Tumalize haya. Mzee Majidi,